Makosa ambayo ameyafanya Fondoh Malone katika mchezo muhimu kabisa, bila kuwa na uhakika, makosa ambayo alishakuyafanya kipindi cha nyuma. Nilivyoona ule mchezo nikajua Simba inawezekana wakawa na wakati mgumu sana, kwa sababu ile timu ingeendelea kuwa pressurize Simba, inawezekana ingelazimisha tena Simba angefunga goli nyingine. Simba waendelee kumshukuru pia golikipa. Golikipa kajitahidi sana, Pimpin Kamara kafanya kazi kwa kiwango kikubwa sana. Ni miongoni mwa magolikipa ambao wamesaidia kutufanya Simba ikabakia kuwa na matokeo ambayo amekuwa nao. Pengine Simba angepasuliwa hata goli mbili. Kwa Simba tuwapongeze, wameingia hatua ya robo mpaka dakika hii ukiangalia, kwa sababu Bravo de Maquis mchezo wa nyumbani head to head ambayo ndio itaangaliwa hata katika michezo ya mwisho, ni kwamba wao hata wakishinda mchezo ujao, yani Simba hata mchezo unaokuja wasiposhinda, lakini Simba atakuwa na faida kwa sababu katika mchezo ambao walikutana kwa maana ya Bravo de Maquis na Simba, Simba alimpasua katika dimba la Mkapa, lakini katika mchezo wa kukutana kwao wametoka sare. Kwa Simba ana advantage pointi 4 dhidi ya Bravo de Maquis, wakati Bravo wao wana faida pointi 1. Kwa hiyo kama watalingana kwenye point itaangaliwa head to head. Kitu ambacho yes, nimeutazama mchezo kati ya Simba na Bravo de Maquis. Ulikuwa ni mchezo ambao kwa ujumla unaweza kusema mchezo ulikuwa ni tough sana kwa upande wa Simba, na ugumu wake ulikuwa ni jinsi ambavyo Simba walikuwa inahitajika washinde kwenye ule mchezo, angalau watu pia wapate sare katika ule mchezo. Lakini dakika ya 13 makosa yanafanyika ambayo Fondoh Malone anayafanya makosa ya kujirudia kama vile vile alivyofanya dhidi ya Club Sportif Sfaxien, ambayo alitoa mpira ukarudi kwa golikipa, mshambuliaji wa Sfaxien akauonasa ule mpira na mwisho siku akafunga. Ndio goli hilo hilo la aina ile ile. Labda ni viwanja tu ndio vimetofautiana. Ndivyo ambavyo mchezaji wa Bravo de Maquis kwa maana ya Abednego ambaye kaenda kufunga goli, kosa kubwa lilikuwa ni na Fondoh Malone. Fondoh Malone mara ile goli akajiangusha, akadondoka, yani kama alikuwa amepanic hivi. Na nikaona hii inaweza kawa ikamtoa hata mchezoni, lakini bahati nzuri akakaa vizuri. Lakini ni makosa ambayo ameyafanya Fondoh Malone katika mchezo muhimu kabisa, bila kuwa na uhakika, makosa ambayo alishakuyafanya kipindi cha nyuma. Nilivyoona ule mchezo nikajua Simba inawezekana wakawa na wakati mgumu sana, kwa sababu ile timu ingeendelea kuwa pressurize Simba, inawezekana ingelazimisha tena Simba angefunga goli nyingine, kwa sababu nilihisi Simba wakipaniki wataenda kushambulia sana na huku wataanza kuachia mashimo. Lakini utaona Bravo kipindi cha kwanza kinaanza, wakaanza mchezo wao kama ambavyo walicheza na Simba katika mchezo uliopita. Licha Simba kwamba walishinda, lakini Bravo walikaa nyuma wakiangalia udhaifu wa Simba uko sehemu gani. Baadaye wakagundua udhaifu wa Simba uko katika kuachia nafasi. Zile nafasi ndivyo wakaanza kuzifanyia counter attack. Na katika mchezo huo pia wakiwa nyumbani kwao, ambako hakuna mchezo wote ambao wamecheza wamefungwa. Nikaanza kuona kwamba kuna namna ambavyo Simba lazima waiheshimu hii timu ambayo inapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani wanakuwa ni hatari sana. Sasa kitu ambacho nilikiona baadaye baada ya kuona Simba kwenye eneo la ushambuliaji hawana usahihi sana wa matukio yao, wakaamua kutafuta matukio yao mengine wao kama wao kwenda kufanya counter attack upande wa Simba. Ndio ikatokea nafasi hiyo dakika ya 13 Fondoh Malone. Lakini mchezo jinsi ambavyo ulivyokuwa unaenda, plani ya mwalimu ilikuwa ni kubwa zaidi ya kwamba kwa maana ya Bravo wasio na nafasi ya kwenda kupanda sana juu kwenda kushambulia. Maanake alimweka Kibu upande wa kulia na kushoto ambako alikuwa anabadilishana pia na Mpanzu. Katikati yupo Ateba, alafu nyuma yao yupo Charles Ahoua. Kitu ambacho nilikiona kwa upande wa Simba ni kukosekana kwenye ushambuliaji umakini wa vitu baadhi ambavyo ni vya muhimu sana. Ingawaje kuna sehemu ametuonyesha Kibu Dennis kwamba yeye sasa hivi ni mchezaji bora Kwenye taifa hili anatakiwa aheshimike, lakini pia kwa ndani ya klabu yake. Kuna matukio ambayo unaweza ukazungumzia kama ilikuwa ni bahati mbaya kwa upande wa Kibu, lakini alizifanya kazi zote. Kibu kashambulia mipira kama mitatu ambayo yote ilikuwa inaenda kwenye lango. Moja ikiputwa na mchezaji na golikipa, la pili likigonga mwamba, la tatu ilikuwa nafasi ya kushinda kabisa, lakini Kibu hakuwa na bahati tu ya kufunga, na pengine ingemsaidia kuongeza idadi ya magoli mpaka kufika 4, kitu ambacho ingekuwa ni historia katika mashindano haya. Lakini kwa upande wa Simba tuwapongeze, wameingia hatua ya robo mpaka dakika hii ukiangalia, kwa sababu Bravo de Maquis mchezo wa nyumbani head to head ambayo ndio itaangaliwa hata katika michezo ya mwisho, ni kwamba wao hata wakishinda mchezo ujao wakiwa wamemiti na Simba kwenye, yani Simba hata mchezo unaokuja wasiposhinda lakini wao watamiti na Simba kwenye matokeo ya jumla ambayo ni pointi 10 ya Simba ambazo ziko nazo, kwa sababu Bravo de Maquis na pointi 7. Kwa akishinda mchezo unaofuata, kwa sababu wao watacheza na Sfaxien, wakishinda ule mchezo watakuwa na pointi 10 ambayo atakuwa sawa na Simba, lakini Simba atakuwa na faida kwa sababu katika mchezo ambao walikutana kwa maana ya Bravo de Maquis na Simba, Simba alimpasua katika dimba la Mkapa, lakini katika mchezo wa kukutana kwao wametoka sare. Kwa Simba ana advantage ya pointi 3 ya pointi 4 dhidi ya Bravo de Maquis, wakati Bravo wao wana faida ya pointi 1. Kwa hiyo kama watalingana kwenye point itaangaliwa head to head, kitu ambacho kikanuni kinasema hivyo. Lakini kutoka hapo kama angemiti kila kitu, manake wangeenda mpaka kwenye idadi ya magoli ya kufunga na kufungwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Simba wana advantage ambayo tunaweza kusema wameshapita kuingia katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo ukianza kuzungumzia kuhusiana na jinsi Simba ambao wamecheza, utaona Simba kuna sehemu waendelee kutafuta tu ubunifu zaidi, hasa katika eneo la ushambuliaji. Yapo makosa katika eneo la kiungo, baadhi ya makosa, lakini ni makosa yale ambayo unaweza kusema ni muunganiko wa baadhi ya vitu ambavyo vinatokea mechi kwa mechi. Lakini kuna mabadiliko ambayo mwalimu aliyafanya, manake akamtoa Kagoma, kwa sababu ukiangalia alivyomweka Fondo, alivyomweka Kagoma na Ngoma, wote walikuwa wako chini, akataka kiungo ambaye ataweza kusaidia chini, lakini ataenda kupanda juu kwenda kushambulia box to box midfielder, kwa maana ya Mavambo. Mwisho wa siku Mavambo, Fernandez Mavambo akaenda kuongeza baadhi ya vitu ambavyo tuliona Simba ikienda kushambulia. Tuliona pia Chasambi alivyoongezeka, hata goli pia lilitokana na jitihada zake za kupress na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku mapungufu ya Simba nao itabidi warudi waje kuiangalia vizuri sana watapokuingia katika hatua ya robo fainali, kama kuna wachezaji wengine wa kuongezewa eneo la ushambuliaji, basi kuna wachezaji wengine itabidi waongezewe, kwa sababu ukimwangalia mtu kama Steven Mukwala naye ndo vile ambaye pia aliachwa Dar es Salaam, pengine kuna namna ambavyo wanataka kufanya Simba, pengine hata kumwacha kwa mkopo au vitu vingine hatujajua, lakini kunahitajika mchezaji ambapo kama mwalimu aliona kuna ugumu, kuna option ya kuingiza maforward wawili, si ndio, ambao wangeenda mastreka wawili ambao wangeenda kusaidia kwenda kufanya pressing, kupressurize upande wa safu ya ushambuliaji. Lakini kulikopo na Valentino Mashaka ambaye naye akaingia bana baada ya kutoka kwa Ateba, ikaonekana naye maji yalimekwisha kuwa mengi, mwalimu akaona tuongeze mabadiliko ya kupressurize na vitu kama hivyo, kwa sababu ingeingia nguvu mpya. Lakini so far Simba waendelee kumshukuru pia goalkeeper. Goalkeeper kajitahidi sana, Pimpin Kamara kafanya kazi kwa kiwango kikubwa sana, ni miongoni mwa magolikipa ambao wamesaidia kufanya Simba ikabakia kuwa na matokeo ambayo amekuwa nao. Pengine Simba angepasuliwa hata goli mbili, kwa sababu kuna sehemu Simba walikuwa nakosa umakini. Lakini kwa upande wa Hamza, nizungumze hiki kitu. Wengi wamekuwa wakimsifia sana Hamza. Hamza anaweza kana na ball receiving nzuri, anaweza kana jicho la kutoa pasi nzuri, lakini shida ya Hamza speed ana. Kuna mpira mmoja kama asingekuwa ni Pimpini Kamara, Maana yake ni kwamba mchezaji alikuwa anaenda kuonana na golikipa one against one, kwa sababu spidi ya Hamza imekuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo wakati watu wanamsifia Hamza, wamsaidie pia aongeze spidi pale ambapo beki anakuwa, ambapo mshambuliaji anakuwa amemzidi spidi. Kuna namna ya kujiongezea spidi. Hicho ni kitu ambacho kama wachezaji wale ambao wanakimbia sana kwa Hamza wanawezekana wakamsumbua sana, kwa sababu spidi yake sio kubwa. Lakini Fondoh Malone anatakiwa pia aongeze umakini wa katika eneo la ulinzi, aache masiala hasa katika michezo hata ya ligi pia hata ya kimataifa, aachane na kitu kinaitwa masiala. Manake makosa mawili kwa wakati mmoja, anasema kufanya kosa sio kosa, ila kulirudia kosa. Kwa hiyo kosa ambalo amelifanya Fondoh Malone ni kosa ambalo hakuna mtu yoyote anaweza kaelewa. Unaweza ukasema ni kuwa na mazoea au kujiona ni bora au kujiamini zaidi, vitu kama hivyo, kitu ambavyo unaweza ukaigharimu timu. Kama lingebakia kama lilivyo, Simba wasingekuwa na nafasi hiyo, pengine lawama zingeenda kwa Fondoh Malone kwa kiwango ambacho kila siku angekuwa na mwimba yeye. Lakini so far ni beki mzuri ambaye anaweza akawa na uwezo wa kujiupdate haraka sana, na ndo maana alivyobakia kwenye mchezo hakuweza kuondoka kwenye mchezo mara baada ya kutenda kosa. Kaonyesha ukomavu wa kutosha sana. Lakini kwa Kibu Denis mkandaji, goli la Ateba bado tuwape heshima sana, watu wamefanya kitu kikubwa. Jean Charles Ahoua pia naye kajitahidi sana kwa kiwango chake. Kuna baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa ni magumu, mfano Mpanzu naye kuna sehemu Mpanzu hakuwa sawasawa katika mchezo huo. Kwa hiyo ukiangalia jinsi ambavyo Simba ameweza kushinda, kuna namna pia ambapo kikosi itabidi kikajiangalie vizuri kuhusiana na jinsi ambavyo kinaenda katika michezo mingine. Kuna mapungufu ambayo mwalimu akayafanyia kazi, kuna namna timu itakuwa ni bora sana. Lakini so far so good, mabadiliko ambayo ameyafanya mwalimu yalikuwa na mbinu ambazo zimesaidia Simba angalau kubakia na pointi ambayo wameipata ambayo itawafanya sasa kuingia katika hatua robo finali. Tuwapongeze Simba kwa sababu kuingia katika hatua robo finali wamekuwa ni mfano katika nchi yetu na amekuwa ni watu ambao wanaijua robo finali. Miongoni mwa timu ambazo mimi nilikuwa nasema kwamba kuingia robo finali Simba ni ngumu sana, lakini wametu surprise, wametujibu, wanasema wametujibu kwa vitendo, licha ya timu yao kwamba inajipanga, wanasema inajitengeneza, lakini bado wameingia robo finali. Ni kiasi cha ukomavu mkubwa sana, hata kwa mashabiki wa Simba hawakuwa pressurize. Ndio maana unaweza ukasema kwamba Simba kongole sana kwa kile ambacho amekifanya uongozi, lakini mashabiki kwa kusupport na vitu kama hivyo. Na mwisho wa siku mnarudi kibabe Tanzania, hamna kazi kubwa sana, mnaenda kukutana na FC Constantine ambao tayari wao wameshapita katika grupu ile, kwa maana kuingia katika hatua robo finali. Kwa hiyo tunategemea tu utakuwa ni mchezo wa kiburudani zaidi. Mashabiki wataenda kuanikiza tu kuona hawa ndio watu ambao wanaingia katika hatua ya robo finali, lakini kazi yote imekwisha. Kibarua kipo kwa wenzenu Yanga, nao mna sababu ya kuwaombea Yanga, au sio bwana? Sisi wote ni Watanzania na Watanzania huwa tunapendana. Yes, kwa sababu timu ya Tanzania inacheza, tuiombee Yanga. Mchezo wa mwisho ukawe ni mchezo ambao utaenda kuwapa matokeo, kwa sababu wale wanaokimbizana nao wanataka nafasi MC Alger. Mimi naitwa Rugano Israel. Asante sana kwa ambao umechagua Like Media. Subscribe basi, comment na kulike kwenye page hii ili miongoni mwa watu ambao wanakuwa kwanza kufahamu hizi taarifa na vitu kama hivyo. Chao mpaka wakati mwingine.